Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa ambazo zimeweza kunifikia muda na wakati kama huu zinamuhusu kiungo mshambuliaji ama winga wa klabu ya soka ya Simba kutokea pale nchini DR Congo, uso mwingine ni Deo Kanda ambaye inasemekana usajili wake ndani ya kikosi cha mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara sio usajili wa permanent ama usajili wa kudumu, bali ni usajili wa mkopo kutokana na makubaliano baina ya timu hizo mbili na kutokana na Deo Kanda sasa kurejesha kiwango chake na kuonekana amekuwa ni moto wa kuotea mbali kunako kikosi cha Simba Sports Club, basi uongozi wa TP Mazembe unafikiria kuweza kumrejesha kikosini Deo Kanda ili aendelee kuwasha moto na mabingwa hao wa zamani wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo zimekuwa zikizunguka kwenye vyombo vingi vya mitandao vikimuhusu winga huyu matata kabisa Deo Kanda ambaye anaonekana kurejesha makali mara baada ya kuwa ana kiwango cha kawaida sana kwenye awali kipindi ambacho alikuwepo na kocha wa zamani wa klabu ya soka Simba Patrick Aussems, na katika kipindi hicho alifanikiwa kufunga mechi moja tu kwenye mechi ambazo aliweza kucheza alifunga bao moja tu, lakini kipindi cha Sven Vandenbroeck anaonekana kucheza michezo michache lakini kuweza kufunga mabao mengi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimeweza kuwavutia TP Mazembe na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kumrejesha kiungo huyu ambaye anaonekana sasa hivi amerejesha ubora wake na amekuwa ni moto wa kuotea mbali kama nilivyoeleza hapo awali. Sasa ukitizama effect ya Deo Kanda kunako kikosi cha mabingwa watetezi Simba Sports Club na effect yake kunako kikosi cha TP Mazembe, unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani, na watu wengi wana wish ama wanaona sasa nafasi ya Deo Kanda ama yule mtu ambaye alitajwa kuja kutokea TP Mazembe, effect yake ndio inaonekana sasa. Kama tunavyofahamu kipindi ambacho Deo Kanda anawasili, watu wengi walidhani pengine amekwisha uwezo, ndio maana Mazembe wakaweza kumwachia, lakini pia watu wengi walidhani Simba inawezekana ikawa imelamba dume, na ndio kitu ambacho kinaonekana kwa muda na wakati kama huu, kwani mechi yake ya kwanza tu kwenye uwanja wa Taifa siku ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos aliweza kuonesha vitu vingi sana, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kucheza na mpira na kuweza kupunguza mabeki ilikuwa ni kitu ambacho kinaweza kufurahisha mashabiki wengi. Kama tunavyojua ni moja kati ya wachezaji ambao wanajua kucheza na jukwaa vizuri, lakini pia tuliona kipindi kile ambacho alikuwa akitumika na mwalimu Aussems alikuwa hayuko productive sana kuweza kufunga mabao sana, alikuwa tu ni mzuri kwenye kumwaga maji na kupiga zile cross, lakini hakuwa ni mzuri kama clinical finisher ama mmaliziaji kipindi hicho ambacho alikuwa ananolewa na mwalimu Patrick Aussems. Lakini kama bahati hivi kuondoka kwa Aussems na kuja kwa Sven Vandenbroeck kumemfanya Deo Kanda aonekane kama amezaliwa upya na kuanza kuwa ni miongoni mwa top scorer ama watu ambao wanafumania nyavu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwenye mechi hizi chache ambazo amefunga, kwa sababu chini ya Sven Vandenbroeck huyu Deo Kanda ameweza kufanikiwa kufunga mabao matatu mpaka hivi sasa, na wachezaji wengi ambao wamefunga mabao yanaendana kama hayo, Meddie Kagere, Clatous Chama pamoja na Francis Kahata, wote wanafunga idadi ambazo zinakaribiana. Kwa hiyo unaweza kuona chini ya Sven Vandenbroeck Deo Kanda amekuwa ni top scorer kwenye kikosi cha Simba mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameanza kuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, na kama tulivyoona kwenye mechi ya watani wa jadi baada ya kutoka kwa Deo Kanda ilionekana Simba kidogo wameweza kuishiwa ile nguvu ya kuweza kushambulia kunako lango la soka la Yanga, na tuliona mabadiliko ambayo yalifanywa, watu wengi waliwisha angeendelea kuwepo Deo Kanda kwa sababu alikuwa na zile beki alikuwa atulii na alifanya yule Adeyuma akaonekana kidogo kama hayuko fit kutokana na kuwa mnyumbulifu sana na kuhakikisha kwamba anamsumbua kila mara ambapo anaweza kugusa mpira. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo imekuwa na inaweza ikawa ni changamoto kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwa mashabiki ambao wameshaanza kuvutiwa na uwezo wa Deo Kanda, lakini pengine TP Mazembe wanaweza wakachukua hatua nyingine za kuweza kumrudisha. Lakini pia swala hili la kurejeshwa TP Mazembe linaonekana bado ni controversy ama lina ukakasi ndani yake, kwa sababu taarifa hizi ambapo zimeanza kuvuma huko nchini Kongo kwamba wanataka kumrejesha yeye, alitoka kwa mkopo kutokana na kutoelewana na aliyekuwa kocha wa TP Mazembe ndo akaweza kumtoa. Lakini kama tunavyofahamu uongozi wa klabu ya soka ya Simba wao walitangaza kumsajili Deo Kanda, na kama tunakumbuka mtendaji mkuu aliyestaafu Crescentius Magori yeye aliweza kutangaza rasmi kabisa Deo Kanda Alipatiwa dau la shilingi milioni 100 kama ada ya usajili kwa ajili ya kuweza kumwaga wino ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaweza kuona hii ni controversy, na taarifa hizi ambazo zinatokea huko Mazembe zinadai wanataka kumrudisha. Hatujui uongozi wa klabu ya soka ya Simba utakuwa na taarifa gani, lakini vyombo vya habari vingi kule nchini Kongo vimeanza kuripoti kwamba Deo Kanda alikuja huku kwa mkopo. Kwa hiyo Mazembe wanamtaka aweze kurejea kwenye klabu yake mama ambayo ndiyo imemlea na imeweza kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo unaweza kuona kuna controversy. Sasa hapo pengine Simba tuwasikilizie na wao waweze kutoa tamko lao kuhusiana na hili, kwa sababu kama tunavyofahamu mchezaji akija kwa mkopo hakuna signing fee ambayo inatakiwa kutolewa kwenda kwa mchezaji. Mchezaji kuja kwa mkopo ni makubaliano ya vilabu viwili ama klabu na mchezaji na klabu nyingine. Obvious vilabu viwili lazima vihusike kwenye makubaliano hayo. Kwa hiyo kitendo cha Deo Kanda kuweza kuchukua ile signing fee ina maana pengine alianguka mkataba na wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa muda ambao ulitajwa kwenye mkataba huo. Lakini pia makubaliano ya mkopo mengine huaga ni mishahara tu na allowances hizi pamoja na bonus ambazo kama alikuwa analipwa kule Mazembe, basi na maana allowance hizo na bonus hizo anatakiwa aje alipwe sasa kunako klabu ya soka ya Simba. Lakini kitita alichochukua Deo Kanda ambacho Crescentius Magori alikitaja zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania, tena alitaka cash, hakutaka hata awekewe bank, ni kitu ambacho kinaonesha kama Simba Sports Club ilimsajili Deo Kanda kwa usajili ambao ni permanent, usajili wa kudumu. Sasa tusikilizie hizi taarifa kutoka nchini Kongo kama wataverify kwa namna yoyote kwamba Deo Kanda amekuja Simba kwa mkopo ama yeye mwenyewe ndo alistate kwamba amevunja mkataba na Mazembe, ama taarifa nyingine zozote zinazoendelea kuhusiana na usajili huu wa Deo Kanda, tutaendelea kukuachia hapa hapa kunako channel yako pendwa ya Azarsports. Hebu niachie comment wewe unamzungumziaje Deo Kanda kuanzia transformation yake ya Patrick Aussems mpaka kwa mwalimu huyu Sven Vandenbroeck. Unahisi akiondoka Simba kutabakia pengo lake la Deo Kanda?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment.
Niachie comment yako hapo chini.
I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.